Kitunguu swaumu kina faida kubwa tano za kiroho. Tofauti na kupikia chakula, kutumia kama kiungo, lakini pia kwa upande wa kiroho na matibabu ya kiroho kina faida kubwa tano. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wangu, karibu katika familia yetu ya Tabibu Lois. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Naamini Mungu yupo, anakaa ndani yako, anakaa ndani yangu. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, amini katika dini yako, uwe Mkristo, amini katika dini yako. Katika chaneli yetu hii pendwa, mpendwa mtazamaji, tunatumia home remedies, tiba za nyumbani. Ni tiba ambazo unaweza ukazipata popote, iwe supermarket, iwe sokoni, kokote unaweza kuzipata. Mtazamaji, na lakini pia tunafunga, tunafanya dua za novena kila tarehe 1 mpaka tarehe 9. Wakati mwingine ukiona Mungu anachelewa kukujibu, huenda Mungu anataka uingie wewe mwenyewe katika vita. Maanake ni kwamba ni vizuri zaidi ukasafiri, ukaja, tukafunga pamoja, tukamwomba Mwenyezi Mungu pamoja. Lakini ni unakuja kwa appointment. Unakuwa na appointment maalum, kwa hiyo unapokuja ninakuwa na taarifa. Na mara nyingi nitakuwa ni tarehe 1 mpaka tarehe 9 ya kila mwezi. Na katika channel leo nitazungumzia faida 5 za kitunguu saumu. Kwa mfano mimi ninapokuwa nimesafiri, nimeenda mahali, wakati mwingine unaweza kufikia hoteli ama kwenye nyumba ya mtu. Hujui yule mtu ana nguvu gani katika hiyo ardhi, kachimbia vitu gani katika hiyo ardhi, ama umefikia hoteli. Katika hiyo hoteli labda unajua hoteli hizi za wageni, samahani kama nitatumia hii lugha. Wakati mwingine kuna uchafu mwingi, kuna ufuska mwingi unafanyika, kuna Sodoma na Gomora nyingi zinafanyika. Sasa unapotumia kile kitanda, mara nyingi unaweza ukajikuta unavaa roho, unavaa laana. Pengine mtu aliharibiwa bikira yake pale, ile damu ikamwagika pale, ukajikuta ile laana unaivaa wewe. Ama uchafu ulifanyika pale Sodoma na Gomora, ukajikuta yale maroho unaondoka nayo. Sasa utafanyaje ili kuepusha hiyo nuksi? Utafanya nini? Unachotakiwa kufanya, utachukua kitunguu saumu. Kama nilivyokuambia faida 5 za kutumia kitunguu saumu, nitaelezea faida 5. Utachukua vitunguu saumu na kumbuka ninavyokuambia kiwe na ncha kama hiki. Kinaonyesha uhai, kiko hai. Ukishachukua kitunguu saumu kama hiki, utatoa punje 4. Sasa utaangalia hoteli uliyofikia ama nyumba uliyofikia, punje 4. Yaani utaweka kila kona, kwenye kila kona. Kwa mfano chumba kawaida kina kona 4. Utaweka kila kona punje moja, unanyofoa, unaweka, na kona ya pili, na kona ya tatu, na kona ya 4. Halafu utachukua tena kitunguu saumu kama punje 3, weka chini ya mto, na chumvi ya mawe punje 3. Hii kazi yake ni kuzuia zile roho chafu, zile laana zisikuvae. Pengine mtu aliyelala pale alikuwa na mizimu, kaacha vitu vyake. Kuna uchafu Sodoma na Gomora zimefanyika katika chumba hicho. Labda eneo ardhi uliopo ina uchawi wa hali ya juu, ukaondoka pale ukajikuta unaondoka na mikosi. Hiyo ni faida ya kwanza ya kutumia kitunguu swaumu. Faida ya pili ya kitunguu swaumu ni kuleta furaha nyumbani. Wakati mwingine kunakuwa na amani inakosekana, watoto hawaelewani, wazazi hawaelewani, watoto hawatii wazazi wao, kunakuwa na vurugu nyingi. Utachukua kitunguu saumu kizima kama hiki. Ukishafungua chukua kitunguu saumu kizima kama hiki, kiweke juu ya mlango wa kuingilia nyumba. Yaani mlango mkubwa mnaoingilia ndani, weka juu yake, unaweza kufunga hata kwenye kitambaa. Kazi ya kitunguu saumu ni kuleta amani nyumbani. Ingawa mara nyingi nimekuwa nikifundisha chumvi ya mawe, lakini pia hata kitunguu saumu kina uwezo wa kuleta amani nyumbani. Faida ya tatu ya kutumia kitunguu saumu ni kuvuta fedha. Kuvuta fedha. Ukiwa na biashara yako, chukua kontena kubwa kama hii. Hii mara nyingi ni fruit salad, glass kubwa ya hakikisha unaweza kuingiza mkono wako mle. Halafu utachukua kitunguu saumu kama hiki, kisambaratishe, yani kiachanishe. Weka ndani ya hii kontena, weka na maji kidogo. Ukishaweka na maji kidogo, muombe Mwenyezi Mungu alete baraka katika duka lako, katika biashara yako. Halafu weka eneo ambalo linaingiza fedha. Maana ni kwamba iwe dukani au labda kama unafanyia biashara nyumbani, weka pale. Utakuwa unabadilisha kila baada ya siku 7.
Kila baada ya siku 7 kitunguu saumu kitakuwa kimeisha nguvu kwa sababu iko ndani ya maji. Na unapoweka maji usiweke maji mengi mpaka yakakifunika, weka kiasi. Hiyo ndio faida ya tatu ya kitunguu saumu, ni kuvuta fedha. Faida ya nne ya kitunguu saumu ni kuongeza msukumo wa kiroho. Msukumo wa kiroho namaanisha wakati mwingine labda ulikuwa muombaji mzuri sana, ulikuwa na moto, yani usipoenda kanisani ama usipoenda msikitini ama usipoenda katika nyumba za ibada, yani unakosa amani. Sasa unajikuta kipindi fulani ule msukumo unaisha kabisa, unakuwa hutamani tena unakuwa hutamani tena kwenda kanisani, unakuwa hutamani labda kusali, hutamani kufunga, hutamani kufanya vitu vizuri ambavyo ni matendo ya Mungu. Basi unachotakiwa kufanya ni kutachukua vitunguu saumu punje 3 na chumvi ya mawe punje 3, vitwange pamoja. Kitunguu saumu na kimenya punje 3, chumvi ya mawe punje 3, twanga pamoja. Halafu changanya maji ya moto mle. Muombe Mwenyezi Mungu, Mungu nakuomba kwa nguvu ya kitunguu saumu hiki ukapate kunirudishia shauku yangu tena ya kusali, ya kupenda ibada, ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Halafu utakuwa unajipaka hicho kitunguu saumu asubuhi na jioni, mwili mzima, baada ya kuoga, mpaka asubuhi mpaka jioni, kila siku kwa muda wa siku 7. Ule uzito. Wakati mwingine napigiwa simu, mtu ananiambia amefungua duka lakini hana kasi ya kwenda dukani, hana hamu ya kwenda dukani ama kufanya biashara. Kumbe umerushiwa roho ya maskini. Kuna watu wanafanya vitu ufilisike, ama uliruka madawa sehemu fulani yanayofanya ufilisike, usiwe na hamu kabisa ya, yani unakuwa hauna msukumo. Kwa kutumia kitunguu saumu na chumvi ya mawe kujipaka mwili mzima asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, ule uzito utatoka, utakuwa mwepesi tena kama zamani. Faida ya tano ya kutumia kitunguu saumu, kazi ya kitunguu saumu ni kufukuza maadui. Labda uko ofisini una uadui mkubwa, hapa eleweki, uko nyumbani una uadui, nyumbani kwako kuna uadui, popote pale kuna uadui, shuleni kuna uadui. Utachukua vitunguu saumu hivi vizima 7, vitunguu saumu 7, utavimenya, utavitwanga. Chukua na chumvi ya mawe kijiko kimoja, changanya kwenye hivyo vitunguu saumu, twanga pamoja. Utakapotwanga pamoja, mwambie Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu, kuanzia leo hizi fitina, huu uadui uishe, iwe nyumbani iwe ofisini. Halafu nyunyizia ule uwanja wote kuzunguka hilo eneo la ofisi ama nyumbani, zunguka, nyunyizia uwanja wote, nyunyizia huku na nuia, Mwenyezi Mungu nakuomba ukapate kuniondolea uadui huu, chuki hizi, labda unachukiwa, huo uadui uishe. Kwa hiyo kitunguu saumu kina nguvu sana ya kuondoa uadui. Kumbuka hapa kwenye kuondoa uadui nimekuambia vitu viwili. Kuna ile amani ya ndani. Labda ndani ya mpatani, watoto, familia, nini, funga juu ya mlango, funga kwenye kitambaa, funga juu ya mlango, ama unaweza kukiweka juu ya mlango kama mlango una kale ka vent ka juu. Lakini kama maadui wanatoka nje, yani nje ya nyumba, hapo unatakiwa uchukue vitunguu saumu punje 7 na vitunguu saumu vizima 7, kumlazi vizima 7 na chumvi ya mawe kijiko kimoja cha chakula, twanga pamoja, halafu nyunyizia kuzunguka hilo eneo. Ule uadui utaisha, chuki zitaisha, utashangaa hata watu walikuwa wanakuchukia, ule uadui utaisha. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini universe, amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo. Hizi ni tiba za nyumbani, ni tiba zinazonunuliwa sokoni, na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ni mtaalamu sana kwa upande pia wa magonjwa. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo, ulcers, kwa muda wa wiki 2 tu. Dalili yake ni tumbo kuuma kama linawaka moto, tumbo kujaa gesi na kubagua vyakula na kupata kiungulia kikali. Lakini pia ninatibu tonsils, matezi ya kooni. Na kutibu kwa wiki 1 unapona kabisa. Tunatibu fibroids, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake, matatizo yoyote, na kutibu kwa wiki 4 unapona. Tunazo dawa za uvimbe wa tezi dume kwa wanaume, matatizo ya prostate. Hii inapata zaidi wanaume wazee kuanzia miaka 60, ugonjwa wa kuziba mkojo. Lakini pia tunazo dawa za kushusha pressure, kushusha sukari, unatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au macho yanayoota vinyama hapa kwenye jicho jeupe kuelekea kwenye jicho jeusi hili kuna ugonjwa huu. Pia tunazo dawa za pressure ya macho, jitahidi uwahi kabla macho hayajapofuka. Halafu tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu, asma na kikohozi sugu. Tunazo dawa za mifupa, magoti na maungio. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa za kansa hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa Dawa nyingi sana, lakini pia tunazo dawa za mvuto wa biashara, lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi ambaye anakusumbua sana, anakusumbua na kunyanyasa, lakini unampenda, unamtuliza ili ubaki naye wewe atulie. Naitwa Tabibu Lois na unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Lakini pia unapokuwa na matatizo ya kiroho, kwa mfano una makesi, una matatizo, familia yako imehangaika, hauna matatizo yote, yaani wewe matatizo yako ni ya kiroho, ile ya kuumiza moyo ndio imevurugika, jifunze sana kusoma dua za novena.
Lakini hakuna kiingilio, kiingilio ni bure kabisa.
Kumradhi kidogo, kulikuwa kuna gari ya matangazo ilikuwa inapita. Kwa hiyo unasoma dua za novena. Novena ianzie siku 9. Inatoa matokeo mazuri zaidi unapoanzia siku 9. Ukiona Mwenyezi Mungu amechelewesha kujibu novena yako, basi unatakiwa uingie we mwenyewe, uje tusome dua ya novena pamoja. Ukishindwa basi soma siku 9, siku 9 funga, muombe Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 9. Jifunze kuamka usiku wa manane. Unapokuwa katika dua za novena, amka saa 8, sali sio chini ya masaa 2 mpaka 3, saa 8 usiku, lakini pia kuna masaa ya mchana ya kusali. Napatikana kwa nambari ya simu ya kwa wewe yako nje ya nchi ya Tanzania kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.